Kwa baada ya hapa tunasubiria 40 ya mtoto.
Mm.
Na kwa fununu ambazo ninazo, binti ni mjamzito sasa hivi.
Mm. Mbona nilikwambia, aliniambia huyu jana.
Binti tayari.
Jamani Juma, wewe umejuaje?
Mm.
Sheikh Momo acheleweshi. Jambo kalizinisha.
Mm.
Ndani ya saba dida ndio faida ya kuwa saba.
Mm. Hiyo ndo maana yake saba.
Umeelewa? Maana ya saba
Yaani ndani ya saba na tumbo tayari limeonekana.
Eh.
Sheikh Momo achelewi Sheikh.
Yaani Hadija muhimu nani maana ya saba ndo ile pia. Si ndio?
Sawa jamani,
Yaani kwamba moja wapo maana yake mzoeane, safi kabisa.
Ndio. Na alikuwa amechangamka.
Bana wakaingia kuna nguo ya pili pa Kinigeria.
Nguo ya Kinigeria sasa. Ile tunasema ni mila, hizo ni nguo za Kinigeria au ni nguo tu?
ndio hiyo mambo ya
Maba
Maana
Afrika
zetu ya
hata Wagana
hayo.
Kiafrika. Tuseme nguo ya
wanavaa.
Hata waga
Kiafrika.
Nguo za Kiafrika walipendeza sana.
Mm.
Momo alitia kama cream, ni cream nyeupe.
Mm.
cream fulani hivi au ni maziwa ile bana,
Cream.
Maziwa.
ndio hiyo hiyo.
Ila sasa ndio Nigeria, Momo lile lemba lake kichwani jamani, inadondoka kama mpishi kutoka niliu.
Mm. Sasa ile ndio inavyotakiwa kudondoka. Wewe unaifanisha MC Pilipili, MC.
Kanikumbusha Mr. Ibu marehemu.
Ha, Mr. Ibu.